Sospita Mkula ni mkazi wa kijiji cha Nyumbigwa wilayani Kasulu mkoani Kigoma mwenye umri wa miaka 73. Mzee huyu anajishughulisha na kilimo tangu mwaka 1973 ambapo imeweza kumsaidia kupata mafanikio makubwa ikiwemo kujenga nyumba ya zaidi ya shilingi milioni 45 za Kitanzania. Sospita anasema kupitia mafunzo aliyoyapata kutoka shirika la mpango wa chakula duniani WFP imemwezesha kupata mavuno mengi zaidi pamoja na kuwasaidia wenzake ambao walikuwa awali hawana ujuzi huo. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limetoa kiasi cha shilingi bilioni 5 kwa ajili ya kuboresha kilimo na biashara ya mazao kwa wakulima mkoani Kigoma, ambapo pamoja na vitu ambavyo shirika hilo limetoa ni pamoja na mashine, kukarabati maghala pamoja na kutoa elimu kwa wakulima.
Yangu naitwa Sospita Mkula, ni mwenyeji wa kijiji cha Nyumbigwa, kata ya Nyumbigwa, ni mkulima mwezeshaji kati ya wakulima wezeshaji wenzangu. Kilimo changu nimekianza kwa muda mrefu, tuseme kuanzia mwaka 1973 tulipofika hapa ndio niliendelea na kilimo cha mahindi kama chakula cha kawaida. Pia baada ya hapo kwa kweli tulikuwa tunalima, tunavuna gunia 3, gunia 4 kwa eka, hata kama tungetumia mbolea, kwa sababu tulikuwa tunalima tu bila kutumia vipimo maalum. Baada ya hapo tulipopata mafunzo haya ya WFP tulipata mwanga wa kuweza kuendeleza kwa ubora zaidi. Mpaka dakika hii ninapoongea, mimi ninaendeleza na eka 1.5 ndio ninailima na ndio imetoa mazao hayo mlioyaona. Nilikuwa nalima eka nyingi za siku za nyuma, lakini baada ya kuona zinanichosha bure, kwa sababu kilima nyingi inakugharimu uwe na mbolea ya kutosha, lakini kwa sababu mbolea nayo imechacha, unashindwa kumudu, unalazimika ufanye kiasi kidogo ambacho unakiweza. Kwa hiyo baada ya mafunzo hayo nimeweza kunufaika kwa sababu imeongeza mazao kwa wingi. Pia imenisaidia kuweza kupata kipato cha kutosha kula na kuuzia wanaohitaji na kuendeleza miradi mingine kama mlivyoiona, ufugaji, angalau kuongeza kipato. Na mpaka sasa kuna mazao mengine tunashughulika nayo kama vile alizeti na kadhalika, angalau kusukumiza kipato kiongezeke. Kwa hiyo mimi kwa machache hayo nashukuru sana WFP kwa mafunzo yao waliotupa, na ningependa waendelee kutulea, maana bado ni watu wachache sana, bado watu wachache sana, wengi hawajaelewa ipasavyo. Kwa hiyo nafikiri ingekuwa vizuri wakiendelea kutusaidia, kutufundisha na kutuelekeza ili tuweze kusukumana zaidi. Kwa kawaida sisi huwa tunafundisha, maana kanuni kawaida yetu tulivyojifunza tuliambiwa tukafundishe na wengine. Kwa hiyo tulikuwa na vikundi tuliokuwa tumevianzisha vya shamba darasa. Haya yanatokana na kilimo, na unajua katika kazi mkiwa pamoja na familia mnashirikiana inaleta mafanikio. Ndipo hasa hasa baada ya wataalamu kuja kutuelimisha, tukawa wasikivu, tukawa kwa kuelewa, imetusaidia kuongeza mapato. Nimezaliwa mwaka 1948, kwa hiyo mpaka dakika hii ni kama miaka 72. 74. Hii nyumba wakati tunaijenga imegharimu kama milioni 48. Na hii wakati tunaijenga tuliijenga kwa mfano bandari zilizoezeka hiyo nilinunua kwa shilingi 4,700. 4,700 mabati yaliyoezeka nyumba hiyo. Lakini kwa kipindi hiki ukitaka nyumba kama hiyo ina gharama kubwa sana. Kwa hiyo siwezi kukumbuka Kwamba nilijenga kwa kiasi gani hiyo, lakini ilikuwa kima cha chini kabisa, kwa sababu matofali nilifyatua mwenyewe, isipokuwa fundi nilimlipa kama shilingi 3,000, fundi wa kuwezeka kama shilingi 60 tu. Miaka ile ilikuwa bei rahisi sana. Sina biashara nyingine ambayo mimi nimeshawahi kufanya. Mimi pamoja na ufugaji na kilimo sijawahi kwenda kukaa mjini. Makazi yangu ni hapa hapa. Sasa hivi nina miaka 49 tukiwa tumehamia hapa baada ya kutoka Mahemeni wakati wa vijiji vya ujamaa. Mihogo ndipo na sasa hivi nimeanza na upandaji wa alizeti, ndio mara yangu ya kwanza. Ninazo eka 2 bado sijazivuna.
Na zimekaa ziko vizuri.
Na ziko vizuri. Kwa kweli vijana kama wangelikuwa wanaelewa kilimo kinalipa kuliko kushinda unahangaika hangaika, kwa sababu wengine wanahangaika wanaenda huko na huko kutafuta vibarua, wakati mwingine anarudi bila chochote. Lakini kama angetulia na kulima kinalipa na kingeweza kuwasaidia, ili maadamu tu ashiriki kwa moyo na bidii, atumie na maarifa, na maarifa ndio hayo ambayo huwa tunayatoa baada ya kutoa kwenye wakufunzi wetu.
Tuna miradi ya kusaidia wananchi wa Tanzania, hasa zile wilaya ambazo zimepokea wakimbizi kama asante kwa kupokea wakimbizi. Kwa hiyo tuna miradi ya host community ambayo kwa Kasulu tunadili na Kasulu pekee yake, Kasulu mji na Kasulu DC. Sasa hivi wana grade, wanatoa quality beans, yaani ambayo yani hata ukiyapeleka nchi nyingine watayapokea, sasa wanafuata ile standard ya East Africa. Kwa hata akienda nchi nyingine, nchi jirani, bado yatamiti vile vigezo, tofauti na siku za nyuma ambavyo ilikuwa maharage ni machafu, hawa grade na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapoambiwa ku grade wanajua, unapoambiwa kwamba kuhifadhi mazao ule unyevu wanajua maana yake ni nini. Kama ni mahindi kuhifadhi wanajua anatakiwa na unyevu wa content kiasi gani. Kwa hiyo walau hiyo elimu imeanza kusambaa. Kwa hiyo currently tuko vizuri, na mtakapokwenda Nyakitonto kwa mfano au Kurugongo wata witness walikotoka na walipo sasa hivi. Na mtapokwenda mtakuta ghala la mfano la Nyakitonto ni kubwa sana, lakini limeshajaa mpaka juu, linasubiri tu wanunuzi.